Fanya facilitation ya kupata taarifa, kuzipeleka kunakohusika, kuwaunganisheni nyinyi na the right channels ili watu waweze kufahamu. Lakini pia kuna masuala yenu ambayo ni masuala of concern ambayo tunahitaji kuyashughulikia. Masuala ya kikonseli, tuna wajibu wa kuwapeni huduma hizo kwa wakati bila kuwachelewesheni. Kuna concerns nyingine ambazo zimezungumzwa, masuala ya visa, masuala ya passport, masuala ya status ya uraia. Hayo ni masuala ambayo tunapaswa sisi kuwasikilizeni na kuconvey feedback kule kwenye mamlaka ambazo zinahusika. Kwa hiyo milango yetu iko wazi. Ndugu zangu, kwa kifupi tu niwaelezeni, sisi tumejiwekea malengo ya kukuza ushirikiano wa kiuchumi, ushirikiano wa kijamii kati ya nchi yetu na taifa la Uingereza. Tunataka kukuza biashara, tunataka kukuza uwekezaji, tunataka kukuza utalii, tunataka kukuza fursa za ajira kwa Watanzania, lakini tunataka kuanzisha mashirikiano yatakayosaidia sekta za kijamii kule nyumbani, mashirikiano baina ya taasisi, institutional cooperation. Haya mambo tunaamini yana tija na yana faida. Lakini kazi kubwa kabisa ambayo tumeanza nayo tangu nimefika ni kubaini information za opportunities zilizopo kabla hatujatafuta mpya, ni zipi katika kila eneo hili ambalo nimelitaja. Na baada ya kuzibaini, kazi yetu kubwa ambayo I think itachukua mwaka huu mzima, ndio kazi kubwa tutakayofanya, ni kutoa taarifa, kuhakikisha kwamba taarifa sahihi zinawafikia nyumbani, ili nyumbani watu wazitumie kwa manufaa yao binafsi na nchi yetu. Information. Kama kuna kitu ambacho nimekibaini kinafanya tusinufaike sana na fursa za hapa, ni watu wetu hawana information. Information inawezekana zikawa zinaishia kwetu serikalini. Mnapata taarifa, mnaenda kwenye mikutano, mnaambiwa mambo, mnaandika kwenye makaratasi, yanaishia hapo. Walengwa ambao wanatakiwa wanufaike hawajui. Tuwapeni mfano. Biashara kati ya Uingereza na Tanzania mwaka 2022, volume yetu, mauzo tuliuza bidhaa za paundi milioni 49. 49 million pounds. That's what we exported to the UK in 2022. Wakati sisi tuko kwenye 49 million tulichouza, Uganda ambayo kijiografia sisi ni nchi yetu ni kubwa zaidi, lakini wao waliuza paundi milioni 89, karibia zaidi ya mara mbili. Kwa mwaka huu walichouza hapa ni bidhaa za thamani ya shilingi milioni 690, mara 10 na zaidi ya Tanzania. Sasa tumejiuliza shida iko wapi? Kenya wanauza nini? Tumeangalia Kenya wanachouza, vyote wanavyoleta hapa Kenya, vyote vitu tunavyo sisi Tanzania, vyote. Hakuna cha ziada ambacho Kenya anacho amejaliwa sisi hatuna, vyote vinatoka tunavyo na sisi. Na pia tumebaini sehemu ya vitu ambavyo Kenya wanaleta vinatoka Tanzania. Sasa sisi tunafanyaje kuhakikisha tunapata kuongeza mauzo yetu? Na mauzo, atakayeuza kwenye bidhaa hapa kwenye soko la hapa sio mimi balozi, wala sio waziri wa biashara, wala sio sisi watu wa serikalini. Wanaotakiwa kuuza hapa ni wafanyabiashara. Sasa wafanyabiashara wetu watauzaje kama hawana taarifa? Hivyo mnajua Uingereza toka imetoka kwenye European Union baada ya Brexit, wameanzisha scheme maalum ya kupromote trade kati yake na nchi za nje. Katika hiyo scheme inaitwa Developing Countries Trading Scheme. Tanzania ni miongoni mwa nchi 65 zimeingizwa kwenye hiyo scheme. Na kwenye hiyo scheme 99% ya bidhaa zetu, iwe ni karafuu, iwe ni mwani, iwe ni madini, iwe ni bidhaa za uvuvi, zinaingia Uingereza bila kodi, tax free. Sasa tujiulize, Ni wafanyabiashara wangapi wa Tanzania wanajua kuhusu hii fursa? Wangapi? Na wasipojua hawawezi kuchangamkia. Wasipochangamkia, mauzo yetu huku hayawezi kuongezeka. Matokeo yake wakulima wetu, wavuvi wetu, watu wa madini kila siku watakuwa wanalalamika kule, hamna masoko, hamna masoko. Soko lipo, preferential treatment ipo, kinachotakiwa tu wale kupata taarifa, lakini pia sio tu kuwapa taarifa, kuwaeleza utaratibu wa kuweza kunufaika ukoje. Hilo ndio kubwa. Sasa kwenye hili ndugu zangu, napenda kuwafahamisha, sisi kama ubalozi tumekuwa tukiwa na seminars mbalimbali za kuwaelimisha watu kuhusu hii fursa, na tarehe 28 mwezi huu tutakuwa na mkutano mkubwa ambao sasa ndio tumewaalika wale wanaohusika na hii scheme waje wawaeleze Watanzania wanaotaka kuexport taratibu za kuweza kunufaika na hili soko. Na huyo Mtanzania diaspora atakuwepo aeleze haya masuala kwa Kiswahili, maana saa nyingine huenda lugha hizi zikizungumzwa na Kiingereza kinakuwa mpaka kichwa kinauma. Kwa hiyo acha azungumze Mswahili mwenzetu awaeleze waelewe taratibu zikoje. Lakini pia yeye amesema niko tayari, mtu individual anataka kuleta bidhaa hapa, nizungumze naye kama consultant ili waweze kuchangamkia hii fursa na mauzo yetu yaongezeke. Kwa hiyo hii ni mfano mmoja wa information, jinsi gani information ikifika kwa walengwa sahihi itatutoa. Mfano wa pili, ndugu zangu, hapa Uingereza kuna kitu kinaitwa UK Export Finance. Hii ilikuwa ni fund ya serikali ya Uingereza ambayo imeundwa kuchochea exports za Uingereza nje ya nchi. Kwa hiyo wao wana hiyo fund, wanatoa guarantee kwa serikali, wanatoa kwa makampuni yao ili yaweze kuuza bidhaa nje. Sasa hii opportunity ina fursa pande mbili. Pande moja ambayo ni nyinyi mnahusika ni kama wewe ni una uraia wa Uingereza hapa, una kampuni, unataka kuuza, unataka kuwekeza, kujenga hoteli Zanzibar kule, unaweza kwenda kwenye UK Expo kuwaomba wakupe guarantee ili uweze kupata mtaji kutoka kwenye financial institution yoyote duniani ukajenge hoteli yako kule, provided 20% ya material za ule ujenzi wa mradi zinatoka hapa. Kwa hiyo kwa mfano una kampuni yako au pengine association inaweza kaamua ikafungua kampuni special purpose vehicle, tunataka tujenge hoteli ya kitalii Zanzibar ambayo inaenda, au tujenge hospitali mathalan, tunataka kujenga hospitali kubwa nzuri, wanawaruhusu kupata garanti yao, mpate mkopo mkajenge hospitali provided 20% ya ule mradi inatoka hapa. Kwa hiyo kwa hiyo unaweza mkaamua mambo ya ujenzi, simenti inatoka nyumbani, nondo nyumbani, vifaa vingine, madirisha yanatoka China, India. Lakini ukinunua medical equipment zinazozalishwa hapa inakuwa imecontribute hiyo 20%. Hiyo ni entitlement ambayo nyinyi kama wale ambao wana uraia wa Uingereza na wana makampuni wanaweza waka access hii guarantee. Mlikuwa mnajua? Sasa upande wa pili, hiyo scheme inaruhusu makampuni ya Tanzania yenye business plan inayoeleweka waweze kupata guarantee hapa, waweze kutekeleza miradi yoyote ile. Inawezekana, lakini watu wetu hawajui. Kwa hiyo sasa kazi yetu sisi ni nini? Kuwafahamisha. Nafurahi kwa kutoa taarifa kwenu kwamba wiki iliyopita, nadhani tarehe ngapi ile? Tarehe 20, a week ago tulifanya mkutano kati ya hawa jamaa wa UKEF na wafanyabiashara wa Tanzania ili waweze kusikia huu mfuko unatoaje guarantee, taratibu zikoje, masharti yakoje. Matumaini yangu ni kwamba sasa Watanzania waliopata ile information, na walikuwepo wengi, kina Bakhresa na wengine wote walikuwepo, wamepata hizi taarifa na watazitumia. Lakini again, sisi hatuamini kwenye taarifa kuwapa watu wachache. Taarifa ziwe liberal, kila mtu azijue. Atakayeamua kuzitumia sawa, atakayeamua kuziacha sawa. Kwa hiyo ule mkutano tuliutelevise live kwenye YouTube.
Kwa hiyo sio tu walioshiriki kwenye ile YouTube walisikia, lakini na watu wengine wote walisikia. Na sio hivyo tu, ile link wa YouTube bado iko online. Kwa hiyo mtu wote anataka kujua taarifa hizi bado anaweza kwenda kwenye mtandao akasikiliza akapata knowledge. Hiyo ndio kitu ambacho tunaamini italeta mageuzi kwetu katika engagement na Waingereza kwa maana ya fursa. Kile eneo lingine ambalo lina fursa ni kwenye scholarships. Wazee wangu mnafahamu Uingereza wanajinasibu kwa kuwa na vyuo vikuu vyenye elimu bora duniani. Na kwa kuwa vyuo vyao vikuu vinatoza fees kubwa sana, watu wetu wengi hawawezi kuafford. Kwa hiyo wanalifahamu hilo, wameamua kuwa na scholarships mbalimbali. Kuna scholarships za Commonwealth, kuna scholarships za Chevening, kuna scholarships za Mastercard, kuna scholarship za vyuo, kuna scholarship moja mpaka ina jina la baba wa taifa Julius Nyerere, iko chuo kimoja kule cha Scotland, Edinburgh. Zote hizi ziko accessible kwa Watanzania. Swali, Watanzania wangapi wanajua? Wengi hawana taarifa. Matokeo yake ukiangalia takwimu, Kenya, Pakistani, Nigeria, Uganda, South Africa ndio wanaongoza kwenye scholarship zote hizi. Sisi wanaomba ni wachache sana, lakini wanaomba wachache kwa sababu wachache ndio wenye taarifa. Last week nilikuwa na mkutano, kulikuwa na mkutano mkubwa hapa London wa Commonwealth. Unajua hii ni Commonwealth Week. Kwa hiyo waliorganize mkutano, wakawa invite Commonwealth scholars from all over the country kuja London kwenye symposium. Day one kwenye ratiba wakapanga kwamba kila mwanafunzi aliyekuja kwenye huu mkutano akatembelee embassy yao. Kwa hiyo mimi nilipokea hapa vijana wa Tanzania. Sisi tunao watano, lakini waliokuja walikuwa ni watatu. Nimekaa nao, tumezungumza, wamenieleza changamoto, wamenieleza fursa zilizopo. Kuna kijana mmoja tena wa Zanzibar, Hamid. Hamid amepata scholarship, double scholarship za Commonwealth. Kapiga masters, kapiga na PhD. Kwa sababu taarifa alikuwa nazo na aliweka bidii. Tumezungumza nao vizuri na tukakubaliana, bwana, lazima tuwatumie wao kusensitize Watanzania vijana wengine nyumbani kuhusu scholarship. Hivi tunavyozungumza, as we speak now, kuna mkutano unaendelea online. Wao vijana wa kwetu wa Commonwealth Scholarship wanazungumzia habari ya fursa ya scholarship kwenye mtandao ili vijana wa Tanzania wapate knowledge. Lakini hapa nataka nionyeshe mfano mmoja kuhusu hili. Wakati ule wale vijana wamekuja, nikapiga nao picha pale chini. Piga nao picha na tukaiweka kwenye mtandao kama na balozi yuko na vijana wa Kitanzania wanaosoma Uingereza kwa scholarship. Masaa mawili baadaye balozi wa Kenya akaweka picha na yeye na watu wake. Mimi niko na watu watatu, balozi wa Kenya na watu zaidi ya 30 wamejaa mpaka kwenye ngazi huko. Scholarship hizo hizo. Hii maana yake nini? Maana yake ni Watanzania wachache sana ambao wananufaika na hizi fursa zilizopo. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni ku create awareness. Tumeanza hiyo, tulifanya mkutano mkubwa wa scholarship mwezi uliopita, zaidi ya watu 10,000 naona wamefuatilia. Matumaini yetu ni kwamba vijana wengi wataweza kupata knowledge, wataweza kuchangamkia, kuapply hizi scholarship. Tutawasaidia kuwa guide, maana hizi seminar tunazozifanya online ni ili vijana hao ambao wameshafanikiwa, wakina Ahmed, wawaelezee, bwana, ukitaka kufanikiwa lazima ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Unajua mambo ya scholarship yanatakiwa ujaze mafomu mengi, kuna mambo mengi ya kufanya. Sasa vijana wetu na wenyewe siku hizi nao patience ndogo sana. Wamezoea TikTok dakika 2 pap, mambo yameisha. Sasa hii vitu lazima ukae chini, lazima uwenye kama Hamidi alivyofanya, ndio maana amepiga scholarship mbili. We are very proud of him. Haijawahi, ni watu wachache sana ambao wameshapata scholarship za Commonwealth mbili mfululizo. Haijawahi kutokea. Lakini kama huyu mtu mmoja anaweza akazipata, maana yake mtu mwingine wote anaweza akapata. Na uzuri wa hizi scholarship hazina mjomba, hazina shangazi, hazina kumfahamu bwana mfahamu Dr. nani Hamza watu weda, hamna kitu. Lazima uombe mwenyewe, ushindane. Hii hakuna baba yangu waziri, sijui nafahamiana na balozi shemeji yangu, haipo. Lazima upambane. Kwa hiyo hapa hii ni equal opportunity kwa watoto wa maskini watapata, watoto wa matajiri watapata. We want everybody to get. Wala bila kubagua. Whether ni tajiri sawa apate, kama anaweza kapata wani asipate. Kama ni maskini sawa apate.
Muhimu aweke bidii, apate taarifa, aweke bidii, aombe, ashindane, ashinde. Hivyo ndivyo tutabuild a critical mass ya Watanzania ambao wanasoma kwenye hivi vyuo ambavyo vinasadikia kuwa ni vyuo bora. Japo swala la ubora mimi ni relative term, sijui ubora ubora unaweza kuwa unalinganishwa na innovation na development za nchi. Ninaamini kuna nchi ambazo zimepiga hatua kubwa, kina Uturuki, wakina Indonesia, wakina nani, hawa watu hata kina Saudi Arabia sasa hivi hizi nchi zinapiga hatua kubwa na watu wao wamesomea kwenye vyuo vya nchi hizo. Kwa hiyo we have to diversify. Vijana wetu wakasome Indonesia, wakasome China, wakasome Saudi Arabia, wakasome Turkey, wakasome Vietnam, all over the world ili kupata exposure, kwa sababu pia hapa pia tuna colonial heritage, lakini inawezekana mambo yamepiga hatua, yameendelea zaidi kwa wengine. Lazima tufunguke macho, tusiweke mayai yetu yote kwenye kapu moja. Ndugu zangu, eneo lingine ambalo lina fursa nililosema ili nilizungumzia mwanzoni ni kwenye knowledge, na hiyo ndio mtihani mkubwa ambao uko mbele yetu, kuangalia ni namna gani tuta tap into the knowledge ya Watanzania iliyopo hapa. Juzi nashukuru nilivyoenda kule Barking, lilitoka wazo zuri sana, na hilo ni changamoto mmetupatia, tunashughulikia sasa hivi. Tuangalie namna gani tuta convene mkutano wa young diasporas, vijana ambao wamezaliwa hapa, wamekulia hapa, wamesomea hapa na wameshaingia kwenye ajira ya system za hapa. Tuwa engage namna gani wale wachangie kwenye maendeleo ya nchi yetu. Wale wengi hawana emotional attachment kama mlizonazo nyinyi. Nyinyi mmetokea Bongo, yani kwa hiyo bado ile attachment mnayo, lakini hawa mtu amezaliwa Barking maisha yake miaka yake yote, yani hana attachment ile. Sasa lazima tuwatengenezee mazingira wa feel kama yani wana stake kule. Na advantage moja iliyopo, dunia sasa hizi ni kijiji. Katika hii hali ya dunia kuwa global village, hawa vijana wako open minded kufanya kazi popote. They can go to Saudi, they can go to UAE, they can go to Qatar, they can go to Tanzania, Nigeria, provided wana skills ambazo kule zinatakiwa na wanazi appreciate. Kwa hiyo huu mtihani tumeuchukua na tuta organize. Nimeshaanza kuwa na contact na baadhi yao, tuone namna gani tutafanya utaratibu, na wapo wengi wengi sana hawa second generation. Juzi nilikuwa I think last 10 days ago or less, tulikuwa ni Newport sana, Newport, kwa daktari mmoja Mtanzania amefiwa na mkewe. Kwa hiyo nilienda kumpa pole. Kwenye mazungumzo pale wakaja wanaye ni kama watatu, na mabinti watatu highly skilled kwenye maeneo tofauti tofauti. Mmoja ni mwalimu anafahamu system ya education, mwingine yuko kwenye biashara ana trade na globally China wapi, yani worldwide, mwingine yani wote wale, yani ile moyo wao wa kutaka kusaidia nyumbani, contribute, hao ndio second generation ni mkubwa, yani it's enormous. Sasa hii ndio hazina, ndio dhahabu tulionayo chini, tunahitaji kuichimbua, tuitumie isaidie nyumbani kwetu. Tuna kazi kubwa ya kuwafikia, kuwaelimisha, kuwapa taarifa, tuandae conference nyumbani, waende waone, watembelee na ndugu zao ili waweze kuwiwa. Lakini lazima tuweke mazingira ambayo yako friendly. Kuna baadhi ya vitu ambavyo lazima tuvinyooshe ili viweze kuwafanya waone kama kuna sababu ya kwenda nyumbani kuchangia kwenye maendeleo. Juzi kulikuwa na mkutano wa diaspora ule online wa masuala ya council. Kuna mambo tumeyalearn pale ambayo lazima tuyafanyie kazi. Maanake pale afisa wa uhamiaji alikuwa anazungumza, anasema bwana, unajua tumepunguza, proudly, he was very proud kama tumepunguza fees ya working permit ya diaspora akirudi nyumbani tumetoa dola 1,000, ilikuwa 1,000, sasa mpaka ngapi?
Ilikuwa 3,000, ilikuwa 3,000, sasa hivi 1,000.
Ilikuwa 3,000, tumeshusha mpaka 1,000. What is this? Wewe unataka hii knowledge ya huyu Mtanzania aje kufanya, alafu unataka kumtoza dola 1,000. Why should he pay that? Yaani haya ndio mambo lazima tuyanani. Haiwezekani tunamtaka kijana anafanya kazi BP, ana knowledge kubwa, itusaidie kwenye negotiations zetu za mradi wa LNG. Angeweza kutusaidia kutupa inside information, angeweza kusaidia, anafahamu thinking hata hii ya kimagharibi, anafahamu prejudice za hawa jamaa zilivyo, anafahamu mambo gani ambayo wanatupiga nani, wanatupiga ngwala, kwa sababu sisi uzoefu huo hatuna.
Then huyo mtu anataka aje, unajua kwanza tulipe kwanza dola 1,000 alafu ndio uje ndani utusaidie. Hizo ni akili. We have to change some of these things ili tuweze kuwapa incentive hawa vijana waje nyumbani wachangie katika maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, jambo lingine ni kwenye eneo la utalii. Tunafahamu kwamba sekta ya utalii ni moja ya sekta zinazo contribute sana kwenye kuleta fedha za kigeni nyumbani kwetu, ina contribute sana kwenye uchumi, kuzalisha ajira. Maelfu ya vijana wa Kitanzania wanaajiriwa kutokana na sekta ya utalii. Na Uingereza ina population kubwa ambayo ni potential visitors wa Tanzania, lakini tunao wajibu sisi wa kuitangaza Tanzania vizuri zaidi katika nchi ya Uingereza. Na pamoja na mikakati mingi tulionayo, constituent ya diaspora ni constituent muhimu sana ambayo tunaweza tukaitumia pia ikatusaidia kuongeza namba ya utalii, kwa maana watu wanaweza kuizungumzia Tanzania kwa uzuri, na tayari kazi inafanyika. Juzi tulipokuwa kule Buckingham, kuna mtu mmoja aliniambia kuna watu wamewapeleka nyumbani kule, wametalii, wameona. Watu wengine ni colleagues ofisini, watu wengine mnafanya nao biashara, watu wengine ni wanafunzi mnasoma nao. Nyinyi ndio wasemaji wa kwanza, first frontliners wa kuielezea nchi yetu kwa wageni. Kwa nini mtu aende mlima Kilimanjaro aende kuupandia kutokea Kenya? Sisi ndio wenye dhamana na wenye nafasi ya kuielezea nchi yetu vizuri kwa ajili ya kupromote utalii. Lakini of course na sisi tuna wajibu wa kuweka mazingira ambayo ni rafiki na wezeshi kwenye shughuli za utalii ziendelee. Tanzania bado inasema kwamba gharama za kwenda kwenye kutembelea Tanzania ziko juu sana ukikompea na destination nyingine zinazofanana na sisi. Sasa lazima tuwe realistic. Uingereza hapa kuna recession. In the last 5 years mambo hayajawa mazuri toka COVID, toka Brexit, njoo COVID, njoo vita ya Ukraine. Hali hapa si nzuri. Kwa hiyo hata watalii wa hapa wanaangalia, wanahesabu change zao wapi waende mahala ambako kuna unafuu. Wakale bata lakini kwenye unafuu, kwa sababu hela saizi bwelele haipo. Kwa hiyo hata sisi lazima tuwe na packages ambazo zina uhalisia. Wewe huwezi ukawa product hiyo hiyo mwenzako anaiuza kwa dola 1,000, wewe unauza dola 8,000. Obviously hawezi kuja kwako. Na hii ndio maana asilimia kubwa ya watalii wanaotoka hapa wanaenda wapi? Spain, Italy, wapi hizi nchi za jirani, kwa sababu ya unafuu. Ndege sijui paundi 60, ameshabook in advance, hoteli chumba dola 80. It is affordable that way. Lakini akienda pale Zanzibar hoteli chumba dola 300, nani ni wangapi wataweza 300? Si rahisi. Kwa hiyo lazima na sisi wenyewe tujipange, lakini we need more investment kwenye hotels. Hoteli tulizo nazo hazitoshi. Tumefanya kazi kubwa ya kupromote saizi, tunaanza kuweka effort Asia. Asia ikifunguka ile, haki ya Mungu patajaa pale, patakuwa hamna mahala pa kuweka watu. So we need investment kwenye accommodation, lakini we also need to promote packages nyingine za utalii ambazo zinaleta watu. Unajua, tusitegemee utalii tu wa wanyama kwenda kwenye beach na kadhalika, hiyo ambayo ndio tradition tulizoea. Lazima sasa hivi tuweke mazingira ya kutengeneza klasi nyingine ya watalii wanaokuja nchini kwetu. Kwa mfano, utalii wa mikutano, MICE, conference tourism. Ule ndio utalii ambao utatusaidia sana kuongeza idadi, lakini pia utasaidia kucover the gap, kwa sababu utalii wetu wa sasa hivi unaendana na season, si ndio? Summer kati ya Julai to October ndio kuna watalii wengi, kumejaa Zanzibar na bara huko, na Christmas pale kwenda January, lakini baada ya hapo kwingine hapo katikati hakuna watu. Matokeo yake ukiangalia average ya bed occupancy ya hoteli za pale nyumbani, the best hotel ambayo inafanya vizuri average yao ni 50%, na wale ambao wamerekodi pre-COVID the best they got was 60%. Hiyo ni top, yani kwamba mwaka mzima walilaza watu kwa 60%. 40% hawajapata watu. Ni kwa nini? Kwa sababu wale waliokuja ni wale wa msimu. Sasa kama tukiwa na utaratibu wa kuwa na convention center pale Zanzibar, na sasa kuna jitihada zinafanywa na serikali kuwa na conference center kule Kilimanjaro kubwa, maana yake kwenye kipindi cha low season ambacho hakina watalii, tukiwa na mikutano ya kimataifa, Watu watakuwa wanakuja nchini kwetu. Hivyo ndivyo tunaona mataifa mengine yanayofanikiwa. Ukiangalia leo hii Dubai ni center ya mikutano. Ukiangalia Kigali ni center ya mikutano. Ukiangalia saa hizi Saudi anakuja juu sana. Kuna mkutano gani wa kimataifa ufanyike Saudi? Kila kitu, hiyo masuala ya agenda wamo, climate change wamo, critical minerals wamo, kila kitu kinafanyika pale. Wanaongeza numbers za utalii, they investing into this. Hii habari ya kwenda beach mzee, hiyo ni luxury ya vijana ya baadaye. Yani hapa issue ni business, ni kuzungumza, ni kama ni education conference, kama ni religious conference. Tunaamua bwana, tuna mkutano. Kuna mkutano unafanyika Uganda, ulifanyika Uganda mwaka jana. Wahindu wote duniani walikuamua kukutana pale Uganda. Wameleta zaidi ya watu 10,000 wameenda pale. So we need to incentivize, kuweka incentives, to invest kwenye infrastructure, to invest kwenye conference facilities ili kufanya kazi ikuwe ina regional aircraft zinaenda kwenye regional destinations, lakini sasa inaanza ku expand international, sasa inaenda India, inaenda China. Matumaini yetu mwaka huu itaanza kuja Uingereza ili iweze kuleta chachu ya watalii, lakini na nyinyi wenyewe Shayubu, ukitaka kwenda nani mambo ya kupita Amsterdam uanze kusechiwa sechiwa, utoke pale uende wapi? Panda hapa unasechiwa mara moja, unaenda unafika nyumbani, unaendelea na maisha. Kwa hiyo matumaini yetu ATC itaanza kuja, lakini pia tumeanza kuzungumza na British Airways, tumekutana na uongozi wa British Airways, tumeongea nao. Kwanza wameniambia balozi, kule kwa namna biashara tulifunga kwa sababu abiria wengi wa British Airways walikuwa hawatokei Uingereza. Abiria wa British Airways wanatokea Marekani, ni watalii wanatoka Marekani wanakuja London ili wa connect kwenda Kilimanjaro. Sasa zilipokuja hizi ndege sasa za kina Emirates, wakina Qatar, wakina Turkish, ndege nzuri, modern, huduma modern, pale kuna wale watu wa huduma wazuri wazuri, unasikia raha unasafiri. Sasa mambo haya unaenda kukutana na wale mabibi wa British Airways wanakuangalia hivi kwa hasira. Ile kitu ile ikafanya watu wakahama, wengi wakakimbilia kwenye ma airline ya kisasa haya, wakaachana na British Airways. Matokeo yake wakakosa biashara. Lakini mimi nimewaambia bwana, KLM they are doing fine. Wana weekly flights 5. Kama KLM Turkish wanapata biashara, na nyinyi wenyewe mna chance ya kupata biashara. Na sasa hivi idadi ya wasafiri wanaokwenda nyumbani kwetu imeongezeka sana ikilinganishwa na wakati ule mnafunga. Kwa hiyo waangalie hilo soko. Wao wametuahidi kwamba bwana, tuleteeni data, tusiongee maneno matupu. We need to see kwanza growth ya uchumi, trend in the last 10 years toka tumeondoka mpaka sasa, na projection huko mbeleni, mna project growth ya namna gani? Tuangalie namba ya watalii. Ndio hizi tunaongelea bwana, mna mipango gani ya kuongeza utalii? Idadi watakuwa wanakwenda kwenye conferences, watakuwa wanaenda kwenye leisure, kwa pilgrim na vitu kama hivyo. Lazima tuonyeshe data ambayo itawa convince wafanye uamuzi wa kurejesha ndege yao kusafiri Tanzania. Kwa hiyo tunatumaini hizi logistics zitakuwa zina manufaa. Ndugu zangu, la mwisho, tungependa kama kuna wanadiaspora wako wana mawazo ya kibiashara, wanatafuta fursa, wanataka information, we will be ready to provide information. Kule nyumbani kuna tenders nyingi zinatangazwa, sio tu nyumbani na nchi za jirani, ambazo pengine kuna baadhi ya wenzetu wanaweza kuwa na nafasi ya kushiriki. Msiogope kushiriki. Nyinyi mpo huko, mna exposure, mnafahamu wapi kinapatikana kipi, kwa gharama gani, namna gani mnaweza mkatumia connection yenu, mka leverage on that kuweza kunufaisha nchi yetu. Lakini pia sisi kama balozi, mimi nimetokea China, nilikuwa balozi pale miaka 6, nafahamu fursa nyingi zilizoko China. Kwa hiyo najaribu kusensitize Watanzania pia walioko hapa. Hapa panaweza pakawa pagumu, lakini China kuna fursa. Unaweza ukabangaiza hapo ukapata vipaundi vyako. Ukienda China vina impact kuliko hapa. Hapa bwana, maisha sio mchezo. Yaani kwa kweli mnastahili pongezi kusurvive hapa. Life is expensive here. You see, na huoni impact yani hapa kuspend yani dola kuondoka yani just like that pound. Lakini impact haipo.
Lakini nikiwa nazichanga zile hela nazozitumia hapa, nikizipeleka China, naona yani I can buy this machine, that machine ambayo naweza nikawapelekea nyumbani ikazalisha mapato. Kwa hiyo ningependa nitumie knowledge yangu hiyo niliyoipata China kuwasaidia wanadiaspora hapa, waende China waweze kupata exposure, wapate contact, waweze kununua technology hizo za bei rahisi. Huwa nawataniaga kule nyumbani kama jamani, kule nyumbani kule China kuna mashine ya kupiga lipu hii nani kwenye ukuta. Hata nyumbani kuna construction site nyingi zinaendelea, na hii bali ya kupiga lipu kwa mkono ndio unakuta zinakuwa zimepinda pinda. Sasa ukinunua mashine ile lipu inauza $2,000, ukaipeleka site Mbweni au Mbweni tena both Mbweni wa upande wa Zanzibar au Mbweni ya huko, kwa siku unaikodisha ile shilingi 100,000 kwenye site. Hiyo ni hela ambayo huwezi kuipata kwenye bodaboda au kwenye Uber au kwenye biashara ya grocery. Wewe niambie, mtu anauza grocery anapata shilingi ngapi kwa siku? Faida ile pale, wewe unaenda pale una connect na umeme, kama mna umeme una connect na generator, unamfanyia mtu lip siku moja, umemaliza, unaondoka na 100,000 yako. Hiyo ni wazo ambalo liko within reach ya diaspora wengi. Tuna changamoto ya mafuta pale nyumbani. Mnajua mafuta ndio biashara ambayo tuna import sana mafuta ya kula. We are spending a year kama nchi $3 billion kununua mafuta ya kula. Tunatoa Malaysia, tunatoa India, tunatoa China, all over. 3 billion. Sasa hivi serikali imefanya effort kubwa ya kuhamasisha kilimo cha alizeti mikoa ya Lindi, mikoa ya Singida, Dodoma, kote huko kuna big drive ya ku grow alizeti. Lakini kulima alizeti ukauza mbegu haina manufaa makubwa. Unaweza ukaenda China, mashine za kukamua zile zipo, mashine za kukamua alizeti zinazoanzia za $200 mpaka za $10,000. It's up to you. Zile za 200 unaweza ukawapa household, ni watu wakivuna, wewe unasaga, unapata crude alizeti, unauza a value added product. Lakini kama nyinyi kama association mnaweza mkaraise a million pound, mnaweza mkaweka kiwanda kikubwa cha kuchakata mafuta, yani the entire value chain. Mnatengeneza crude, alafu mnairefine, alafu mnaipack, mnauza kwenye soko. With a million pound you can have that big investment na mkawa mna produce mafuta ya alizeti kwa ajili ya local market na even for export market. Nyinyi mnafahamu hapa interest kubwa ni health, zero cholesterol, sijui nini, wataalamu wa afya wanajua, sijui unsaturated, sijui poly bla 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 hizo. Sisi tuna bidhaa kule avocado. We don't have to be selling avocado matunda peke yake. Nyinyi mkijipanga nyinyi kama association, mna 1 million pound yenu, mnaamua bwana, mnaenda China, mnanunua technology ya kutengeneza mashine ya kuuza mafuta, ya kutengeneza, kuchakata na kutengeneza mafuta ya avocado. I can tell you, you can bring avocado hapa kwa kutumia Developing Country Trading Scheme, mkauza Waitrose hapa. It's possible. Yani association hii zenu hizi zina mtaji, umoja wenu ni nguvu, na mkiamua kujimobilize, mkaenda China, mkapata technology, mkawekeza kule kwenye kiwanda, baadhi yenu wakaamua bwana, sasa jamani, sisi tutaenda kusimamia kule Bongo, nyinyi kaba huku, sisi tunaenda kule, mkafanya mambo makubwa ambayo yatazalisha ajira, yatachangia kwenye ukubwa wa uchumi, lakini yatawaleteeni kipato. Yaani tunaweza tukafika mahala nyinyi kama association, whether ni ya backing ni ya wapi, mna kiwanda chenu kinatengeneza mambo ya mwani, seaweed na nini, kinaleta income ya kurun activities hapa. Hata ikitokea yani hapa uchumi umeyumba, nyinyi hamyumbi kwa sababu mna investment zenu beyond UK, and that you can use, you could do through your China connection. Mimi nipo hapa anytime kama mnataka connection za manufacturers wenye technology, wenye mashine, I'll be ready and willing kuongea na balozi mwenzangu kule Uingereza. Tunaye Mheshimiwa Balozi Hamisi Musa Omar, yuko tayari na yeye, tumekubaliana, hebu tuwasaidie Watanzania, na tunataka tuanze na pilot ya Uingereza, baadaye tu expand Ufaransa, tuende na nchi nyingine ambako kuna Watanzania, tuwahamasishe wa take advantage ya opportunity ambazo zipo kule za technology. Nyinyi mpate mitaji hapa, Teknoloji kule ukawekeze nyumbani. Na kwenye kufanikisha hilo tumeanza mwezi ujao tarehe ngapi?
Tarehe 13 tuko safari hadi 20.
13 hadi 20 tumeandaa ziara ya wanadiaspora kwenda China. Wameshajiandikisha wangapi?
Walikuwa 120.
Kama watu 120 wanadiaspora watatoka hapa kwenda China kushiriki kwenye maonyesho ya kimataifa ya teknolojia yanaitwa Canton Fair. Yale yanafanyika kila mwaka mara mbili, yako mwezi wa 4 na yako mwezi wa 10. Kwa hiyo tunatarajia Watanzania wengi wataweza kwenda kule kupata knowledge, kupata exposure, kupata contact ambazo zitawasaidia kwa ajili ya kuwekeza nyumbani kwa baadaye. Hii ziara lengo lake ni kwenda kufunguka macho tu. Tumewaambia watu nendeni with an open mind. You might have your ideas but have an open mind. Chukua muda, tembelea, ona. Kwenye yale maonyesho ni makubwa sana, hata upewe wiki nzima huwezi kuyamaliza. Chukua contacts na wewe gawa contacts, ili baadaye sasa mnakaa chini mnasema jamani, twende tufanye nini? Inawezekana ni alizeti, inawezekana ni vifaa vya ujenzi, inawezekana ni mashine za kukata miti, inawezekana ni mashine za kutengeneza maandazi. Kuna mashine mzee pale ya kutengeneza maandazi, maandazi 2000 dakika 4. Wup, wup, wup. Baada ya mama kutoka huko anaamka saa 10, anamwacha mzee kule baridi, anaanza kukanda, anaenda nini, anatoka mpaka rudi mpaka saa 4, amechoka ile mbali. Teknolojia hizo zipo na zinapatikana kwa wenzetu. Kwa hiyo ndugu zangu, nimalizie, nimesema mengi, kuelezea tu maono yetu, lakini sisi tuko tayari kusikia ushauri wenu. Sisi, these are just our thinking. Maybe there are better thinking, better ideas. We are always open to receive different ideas. We are ready to take the challenge kwa manufaa yenu na nchi yetu. Asanteni sana.
Kutoka London, hii ni Swahili Voice Exclusive.